Gani inakwenda rasmi sasa hivi, kwa tuwaambie wanachama na mashabiki wetu wajitokeze kwa wingi kwenye uwanja wa Azam Complex siku ya Ijumaa kushuhudia mchezo dhidi ya Tanzania Prison, na utakuwa uwanja wetu wa nyumbani pia kwenye mechi za ligi zinazofuata.
Hii ni video clip ya Ally Kamwe akifunguka kuelekea mechi yao ya kombe la shirikisho la Azam ambayo itachezwa katika uwanja wa Chamazi kufuatia uwanja wa Benjamin Mkapa kufungiwa kwa ajili ya matengenezo. Video clip hii pia imepostiwa na mchambuzi wa soka hapa nchini Jemedari Said Kazumari. Yeye ni kama anamkumbusha hivi Ally Kamwe. Ameposti siku hii ya leo ambapo kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la soka nchini TFF imetumia muda wa saa 2 kumaliza kupitia shauri la mchezaji Feisal Salum na klabu yake Yanga linalohusiana na mkataba baina ya pande hizo mbili. Kwa nini Jemedari Said Kazumari anatafsirika kwamba anamkumbusha Ally Kamwe? Inakumbukwa siku Feitoto anatangaza kuvunja mkataba na timu yake ya Yanga, wazee wa Yanga walikaa na kusema kwamba watasusia bidhaa ambazo zinazalishwa na Azam. Jemedari Said Kazumari amemkumbusha Ally Kamwe na kusindikiza na ujumbe ambao unasomeka hivi: mmeshauriana na wazee wa Yanga ambao walitangaza kususia bidhaa zao kwa mashabiki na wanachama wote wa Yanga, au tumekubaliana katika vitu vya kususia kiwanja hakimo, masikini hana kiapo, bin Kazumari. Hii ni nukuu ya Jemedari Said Kazumari akisindikiza na video clip ya Ally Kamwe akifunguka kuelekea mechi yao na Tanzania Prison, mechi ya kombe la shirikisho la Azam ambayo itachezwa katika uwanja wa Chamazi kufuatia uwanja wa Benjamin Mkapa kufungiwa kwa ajili ya matengenezo, na hivyo mbadala wa uwanja wa Yanga kwa hivi sasa ni uwanja wa Chamazi. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.